Naomba utie neno kwa sababu unajulikana na unaheshimika katika jamii hii. Naomba usimame utie japo neno moja kabla sijamleta Steve Nyerere. Makofi kwa PJ.
Dar es Salaam safi. Mkuu wa mkoa Amos Makalla safi. Jamani, nashukuru sana kwa kupata fursa hii, lakini naomba kitu kimoja tu, ni kwamba uchukie uchafu. Alizungumza mdogo wangu Millard hapa kwamba inakera sana kuona mtu umekaa naye alafu mwingine uko naye kwenye daladala kabisa anakula Big G alafu anabandika kwenye siti. Hebu ingize kichwani kwako, imekaaje hiyo? Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, usafi unaanzia kwako. Kama nyumbani kwako ni pasafi, na kampeni hii inaelezea wazi kwamba usafi sio wa kutumia nguvu, mgambo waje, si jeshi la polisi, hapana. Katika mazingira yako tu anza wewe mwenyewe, alafu kereka na uchafu ambao utaanza kuona pale unapoanza kuondoka katika mazingira ya nyumba yako. Asante sana.
Asante sana. Kabla sijakuleta Steve, nataka tu nitoe, wanasema vijana wanasema shout out kwa watu wote ambao tuliambatana katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Naona mwakilishi kutoka GNM, naomba nyosha mkono. Hao ni watu ambao tumepambana kuhakikisha linakwenda vizuri. Karen Gerutu, kokote ulipo, Suti Bega, kokote ulipo, simama Suti Bega nikutaja. Mimi DC bwana. Vipi? Kwa hiyo hao ni baadhi. Ndugu yangu wa mifuko yuko wapi? Kwa sababu tunajua unapozoa uchafu usiweke kwenye kiroba, unapotia kwenye dustbin, basi kuna mifuko maalum ambayo ya nylon itatumika sasa kuhakikisha uchafu unakaa mule, hata ukiuinua unainua vizuri sana. Jamani, Dar es Salaam tuna bata la Dar. Baada ya shughuli hii, baada ya uzinduzi huu tuna bata la Dar. Bata la Dar es Salaam linafanyika pale Leaders. Imekuwa historia, tumekaa miaka kufunguliwa kwa bata la Dar. Kumbi la moto na kualika. Kumbi la moto na kualika uje na shemeji zetu wote wawili. Ukubila utupe mkubwa. Uje ndugu yangu, tutakuwa na sehemu yako maalum Kumbi la moto. Steve Nyerere, naomba uje utuambie leo kutapatikana vitu gani pale na kutakuwa na kitu gani zaidi. Karibu sana Steve.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, Mheshimiwa mama yetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Meya, mdogo wangu Alikiba, mimi ni mkubwa kwako, dada yetu na mama yetu mkurugenzi Klaus na wadau wengine, niseme tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Sina la zaidi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kiongozi ambaye ana focus, ana upendo, amenyata na la kwake leo limetimia. Makofi kwa Gabriel Amos Makalla. Mheshimiwa Amosi, uliolifanya leo umeandika history katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuamka asubuhi watu wengine si mchezo. Kwa sababu mimi asubuhi naenda swimming, naenda gym, unaona kifua kama hiki. Lakini leo vyote hivi nimeviacha kwa sababu yako kuja kufanya usafi. Kwa namna moja ama nyingine nikushukuru sana, na hii imekuwa njia nyingine kwa wakuu wa mikoa wengine. Maana kitu kizuri chochote kinaanza Dar es Salaam alafu ndio kinafuata katika mikoa mingine. Hiki leo kimeweka history na ndio kimeanza. Baada ya kusema haya, niwakaribishe katika viwanja vya Leaders. Maana baada ya usafi ni bata, na baada ya bata usafi. Maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu akubariki pamoja na kabineti yako yote. Na niseme tu Mheshimiwa Rais hajakosea kukupa pasi ambayo golini kulikuwa hakuna kipa, na wewe ulifanya madoido yako, na ndio maana leo tunafanya usafi kwa kishindo. Baada ya kusema hayo, asante sana.
Unajua Steve Nyerere nilimwambia, ananiambia pale kinapatikana kitu gani Leaders, bata la Dar. Nimeambiwa wasanii wote nguli wakubwa ambao kwako wewe ni cream first class wako pale, lakini zuri zaidi All Stars DC nikiwepo pale nikiongoza jahazi, Millard Ayo, Kija Yunus, Husna Abdul kutoka Leo Tena, Tutakuwepo pale. Unangoja nini? Tukutane Leaders tukarembeke. Mheshimiwa, naomba nichukue nafasi hii. Unajua kuna vitu vikifanywa na vijana wadogo, hata sisi tuliokaa hapa tunakuwa tuna taharuki. Naomba nimuite Sharon, kijana mwenye umri wa miaka 11, balozi wa utalii Afrika, lakini ni kijana ambaye amechangia dustbin 10 katika zoezi hili. Makofi kwake Sharon, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 11. Narudia tena, balozi wa utalii Afrika, amechangia dustbin 10. Yeye kama yeye. Makofi kwake Sharon. Makofi kwake. Soma ujumbe aliokuja nao. Geuka hivi. Sogea kwa mkuu wa mkoa hapa. Eka vizuri ujumbe wako usome mkuu. Sogea pale. Kijana unayemwona hapa, mpe mkono mkuu wa mkoa. Kijana unayemwona hapa mkuu, huyo ni balozi wa utalii Afrika, lakini ameguswa na kampeni ya usafi, amechangia dustbin 10. Yeye kama yeye. Makofi kwake. Mungu akubariki mdogo wangu. Una neno lolote la kumwambia mkuu?
Kwa majina naitwa Sharon Rimo, balozi wa utalii wa East African Community. Nilikuwa nataka tu kusema kukuza utalii na uchumi inabidi tusafishe jiji letu, na hilo tunaweza. Asante Ukaba Scouts na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla.
Makofi kwake. Makofi kwake.
Pigeni makofi mengi sana Ali Kiba.
Mambo vipi? Nataka kelele moja kwa Mama Samia. Hiyo gari inapita au kelele? Okay, nataka kelele nyingine kwa Amos Makalla. Nataka kusema yeah. Yeah. Nikisema yeah unasema nini? Yeah baba. Nice, nice. Na waheshimu wote viongozi wakuu, na waheshimu watu wote mliokuwepo hapa, itifaki imezingatiwa. Mimi nadhani nafahamika, naitwa Alikiba, lakini pia vile vile ningependa kugusia tena na tena katika swala la usafi. Usafi ni utayari. Ukiwa tayari, we tayari msafi. Yaani ukiwa tayari ndio unakuwa msafi yani. Huwezi kuambia bwana bwana vipi uko fresh? Ah, niko tayari. It means kwamba tayari uko safi. Unakuwaje mtayari? Mtayari unajiandaa. Maandalizi, kitendo cha kujiandaa wewe tayari unajisafisha. Sisi hatuwezi kuwa tayari na tukafika sehemu ambayo tunahitaji mpaka tuwe wasafi. Kiukweli usafi unaanzia na wewe kama nilivyosema last time, lakini wewe ndio unaweza kwenda kusafisha mazingira kwa sababu mazingira yanakutegemea wewe. Umeelewa? Mwenyezi Mungu alitupa hii sehemu nzuri kabisa. Muona hapa Karimjee pamepandwa na miti, wote ni usafi. Umeelewa? Tumekuja hii sehemu tunakaa tuna katika garden kama hivi tuna enjoy, nimewaimbia leo hapa mnasikia eh? Lakini yote ni usafi. Usafi ni mpangilio uliokuwa proper, ni uliokuwa sawa. Usafi ni unadhifu yani ambao unahitajika. Binafsi mimi hapa katika dini yangu pia kuna usafi ndani yake, dini zote. Lakini ningependa kujua kwamba Wangapi tutajitoa? Wangapi mtanisaidia? Wangapi mtafanya na kuencourage wengine huko majumbani? Mimi ni balozi, lakini ningependa ujue kabisa kwamba wewe pia ni balozi, mimi nakuwakilisha tu. Naomba tufanye usafi tunapoamka, sehemu tunaokaa, tunapokwenda kufanya makazi, kazini kwetu. Naomba usafi tuweke mbele kutokana na kila kitu. Usafi unatukinga sisi na magonjwa mbalimbali. Usafi unakukinga na vitu vingi sana. Kwanza unakupa muonekano mzuri. Huwezi kuwa na muonekano mzuri kama mchafu. Mwanzo nilisema hata mimi hamwezi kunipenda kama mimi ningekuwa mchafu. Nisingekuwa nakubalika hapa kama ningekuwa mchafu. Watu wangenificha tu. Bwana msimlete huyo kidogo. Mchafu hatumtaki. Umeelewa bwana? Kwa hivyo hata huyo Alikiba yenyewe msingemuona hapa leo. Mimi ningependa kuambia watu wadogo zangu. Shuleni cha kwanza kabisa ukifika unaambiwa ulete nini? Nini? Kabla hujaingia darasani mnafanya nini? Lakini mama yako nyumbani anafanyaje? Anakupeleka kwamba ukaoge kwanza. Kwa nini ukaoge kwanza? Lazima, kwa sababu ni usafi. Lakini vile vile tusisahau kabisa kwamba toka tumefika hapa duniani tulianza na maji. Maji. Kifika tu mtoto anapata maji kwanza, ajulikane vipi mzima. Kwa hiyo maji yana sehemu ya usafi. Maji ni masafi. Maana ya usafi ni kitu kikubwa sana. Mimi naomba tuzingatie sana. Kwa hivyo ni hayo tu ya kusema, lakini vile vile naomba tena nikali tena nakumbusha tena kwamba nyinyi pia ni mabalozi wa usafi. Huko mlipo mfanye usafi jamani. Siwezi kusema kwamba ninaweza kufanya peke yangu, lakini ningependa tusaidiane kwa sababu usafi ni kushirikiana. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa King Ali Kiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea na salamu na sasa naomba kumwalika mbele yako mbunge wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Zungu. Karibu kwa salamu za dakika chache. Makofi mengi kwa Mheshimiwa mbunge.
Mambo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi tumesema na leo tunasema, toka umeanza kazi ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mabadiliko yanaonekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itapofika mwaka 2025 Dar es Salaam itakuwa na watu takriban kati ya milioni 9 mpaka milioni 10. Na hawa watu wakiwa wachafu au wanatupa uchafu, hatutakuwa na mji Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ndio inachangia pato kuu la serikali GDP kwa asilimia mpaka 80 kwa kila mwaka. Tunakosa utalii, wafanyabiashara wa nchi jirani wameamua kuondoka Dar es Salaam sababu ya uchafu. Mheshimiwa Mkuu, hongera sana. Haya, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu wa taifa, kwa kuona umuhimu wako kukuleta wewe Dar es Salaam. Serikali itapunguza gharama kubwa sana za kutibu watu kama watu watakuwa ni wasafi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nichomekee jambo muhimu sana. Amana Social Hall ni eneo kwenye mgao wa mali za serikali. Halmashauri ya Manispaa Ilala ilikabidhiwa eneo lile, lakini baadaye ikatoka Mizengwe National Housing na wao wakasema ni eneo lao. Hili tunaipigania, huu ni mwaka wa 15 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunataka eneo hili uzungumze na mamlaka, lirudishwe serikalini na serikali waboreshe kujenga hospitali mpya kwenye eneo ile kutibu wagonjwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Amana Social Hall haifai tena kwa sema burudani kutokana na wingi wa wagonjwa ambao wako kwenye hospitali ya Amana. Nikuombe sana ulivalie njuga na uhakikishe eneo hili liweze kuchukuliwa na tuweze kujenga hospitali katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Nakupongeza sana. Na jana Mama Samia amesema kuhusu machinga, tulizeni ball vijana, mambo mazuri yanakuja. Hakuna kuhangaika tena mitaani, anawekeni utaratibu mzuri chini ya Kamanda Amos Makalla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dar es Salaam lazima tuwe na mikakati ya wageni wanaotaka kuingia mji huu. Kama huwezi kuwa msafi, rudi kwenu huko huko unakotoka. Na tunataka kuweka kwenye mipaka yote ya Dar es Salaam. Kwa sasa unaingia, tunaweka bango, sasa unaingia eneo la Makalla Zone. Na Makalla Zone ni usafi. Kama unatoka Ngugurupi huko huko. Hapa ni usafi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuseme mengi kikao chako. Na kesho ndugu zangu, tuna jambo letu Zambia. Ndio. Steven upo? Mnyama yupo kazini kesho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Mnyama anawakilisha nchi, hawakilishi watu. Tuungane. Tuungane kwa baraka za rais wetu na sisi wenyewe tutaweza kurudi na ushindi mkubwa. Huo ni wivu tu. Makalla oye! Rais Samia oye!
Haya, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Ilala. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaendelea na salamu za viongozi na sasa naomba kwa ridhaa yako nimwalike Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, atoe salamu kwa dakika 2. Tafadhali karibu.
Dar es Salaam oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi kwa dakika moja tu nitumie fursa hii kukupongeza sana. Nilisema juzi kama alivyosema Mheshimiwa Zungu, iko nafasi inapata mtu na iko mtu amepata nafasi. Nafasi hii safari hii imepata mtu. Kaka yangu wewe, kwa wasiokufahamu, wewe ni mwana Dar es Salaam kidhati, kiongozi mahiri, kada mwenzetu, umetulea sisi wadogo zako kwenye umoja wa vijana kama naibu katibu mkuu, umekuwa mbunge, naibu waziri na mkuu wa mikoa mbalimbali. Kazi unaoifanya kwa sisi tunaokufahamu haitupi sana tabu, sababu tunafahamu umepewa kazi unayoiweza. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa mkoa wewe kaka yetu Amos Gabriel Makalla. Na kama alivyosema Mheshimiwa Zungu, tokea ufike Dar es Salaam, Dar es Salaam sasa ni shwari. Sisi wachaguliwa tunafanya kazi zetu kwa amani kabisa na unatulea vizuri, lakini na kazi zako za kiserikali zinaenda vizuri, tunakushukuru sana. Na mimi kwa neno moja tu, kwa sababu na mimi niliwahi kuwa meya na kazi yetu sisi ndio hiyo ya kusafisha mji. Unatubeba kama halmashauri ya Dar es Salaam na halmashauri nyingine zote tano za mkoa huu wa Dar es Salaam. Tukupongeza na kuendelea kukuunga mkono na kuwaomba wananchi wetu wote wa jimbo la Ukonga na Dar es Salaam kwa ujumla, tufanye usafi kuwa ni ajenda yetu namba moja. Dar es Salaam ndio mjini, Dar es Salaam ndio kitovu cha nchi. Sisi tukiwa wasafi, wenzetu wote watafuata sisi tunavyofanya. Na kama alivyosema Mheshimiwa Zungu, kama alivyosema ndugu yangu Alikiba, ili utalii ufanikiwe lazima watalii wakija wakute Dar es Salaam inafanana na hadhi ya usafi. Mimi nikutakie kila laheri, niendelee kuunga mkono na niwashukuru wote waliojitokeza asubuhi ya leo kuja kukuunga mkono. Asanteni sana na kutakieni siku njema. Tukutane kwenye bata la Dar es Salaam kwa tajiri Steve Nyerere. Amekaa pale anaongea na anko wake. Sasa kila anko akiongea sisi tunamwambia I'm busy, I'm busy. Steve, ongea ongea na mwanangu, wewe ni baba yake. Kero la leo na kesho naweza kawa sipo, utakuja kumwangalia mwanao. Usimfanyie hivyo. Kama una Panado basi dada Ibra contractor anaweza kusaidia Panado ukazungumza na mwanao. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaendelea na salamu za viongozi na naomba kwa ridhaa yako sasa nimwalike mbele yako Mheshimiwa Mama Kate Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, aje atoe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Mama Kate Kamba. Makofi mengi sana kwa mama.
Dar es Salaam oye! Usafi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bwana Makalla, viongozi wote, waheshimiwa wabunge, wasanii, vijana wenye mambo yao mchana huu mpaka usiku, mabalozi wetu wa usafi, mabibi na mabwana wote ambao tumehudhuria shughuli hii muhimu ya usafi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hili zoezi Safisha Pendezesha Dar es Salaam limeasisiwa na Bwana Makalla pamoja na timu yake ya kiserikali, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwanza tunataka kuwapongeza wana Dar es Salaam kwa kulipokea zoezi la kuwapanga wamachinga. Limeenda vizuri, bila kelele, bila kuwasugua, bila kutumia polisi. Hongera sana Bwana Makalla. Kwa sababu hiyo basi, hili zoezi ni endelevu. Pale ambapo wametoka wamachinga tupasafishe, pabaki vile vile, na kule walikokwenda kuboreshwe kama Mama Samia mwenyewe alivyoelekeza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hili jiji la Dar es Salaam linapata sura nzuri, na chama tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili zoezi linakwenda kuanzia kwenye kata, samani, kwenye shina, kwenye mitaa, kata, mpaka tunafika kwenye wilaya. Kila mahala ambapo tunapita, kila mmoja anayeona uchafu mbele yake ajue bado hajaelewa maana ya usafi. Mitaa yote ya barabarani, unakuta mtu mbele ya nyumba yako kuna mtaa, kuna mtaro, mtaro ule umejaza chupa, unatupa takataka. Hilo ni kosa. Tuwe mabalozi wote kama alivyotuomba Bwana Alikiba kwamba yeye hawezi kuwa kila mahali, lakini wewe na mimi kwenye ile mifereji, ukiona unapita mara mbili mara tatu bado hakujafanyika kitu, wewe simama uelekeze watu pale kwamba hii sio sawa, hapo vipi? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba Dar es Salaam kama mnavyofahamu, ameeleza vizuri Mheshimiwa mbunge, tuna watu wengi, na kwa sababu ya watu wengi sisi ndio tunaoongoza kwa kuzalisha takataka katika nchi ya Tanzania. Kwa hizi takataka nazo ni mali. Hilo nayo tutazungumza na Bwana Makalla kwamba hii takataka tuitengeneze iwe mali. Kwa hiyo tuna mali nyingi kwa sababu watu wanatuletea mazao kutoka mikoani, yakija hapa ni takataka, matenga na kadhalika na kadhalika, nyasi za kuwekea nyanya, lakini ile yote ni mali. Tunaweza tukaitengeneza, tukatengeneza mkaa ukatumika hapa, kwa sababu na watumiaji wa mkaa katika Tanzania sisi tunaongoza Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kuna uharibifu wa mazingira huko, sisi tunaongoza kwa sababu sisi ndio tunatumia mkaa. Kwa hiyo mkaa unatumika pamoja na kwamba gasi ipo rahisi, lakini watu wanapenda kutumia mkaa. Kwa hiyo hii takataka itageuzwa pia kuwa mali. Kwa baada ya kusema haya, naomba niwapongeze wana Dar es Salaam wote kwa jinsi tulivyo na mshikamano chini ya uongozi wa Bwana Makalla kuhakikisha kwamba mji huu ni mzuri kuliko mji wowote katika Tanzania na inawezekana ikawa katika Afrika. Hapo vipi jamani? Haiwezekani? Inawezekana ikiwa kila mtu atafanya kazi pale alipo ya kuhakikisha kwamba tunaishi katika eneo la usafi. Asanteni sana, nawatakia kila la heri.
Haya, makofi mengi sana kwa Mama Kate Kamba tafadhali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa tunaelekea ukingoni wa ratiba yetu, lakini umekuwa ukihamasisha chanjo na wataalamu wa afya wameleta chanjo kwenye jengo hili. Kwa hiyo watu wote ambao hatujachanja utaingia hapo ndani uweze kupata huduma ya chanjo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wako wanafunzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma wamesema wako bega kwa bega na wewe kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa safi. Naomba tuwatambue walipo. Nyosheni mikono basi mlipo Chuo cha Utumishi wa Umma. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako sasa naomba kumwalika mbele yako Mkuu wa Wilaya Ilala Mheshimiwa Ludigija aje aseme machache na kisha ukaribishe uanze shughuli iliyokuleta. Asante sana.
Oye! Mkuu wetu wa mkoa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kujumuika pamoja na wananchi hawa wa jiji la Dar es Salaam kufanya uzinduzi kwenye wilaya yetu ya Ilala. Najua una ratiba ndefu ambayo ni tight, lakini ulisema shughuli ambayo umeianzisha ni lazima uwepo. Na sisi tunakupongeza sana. Wamesema wenzangu, sisi kama wasaidizi wako tukianza kuelezea sifa zako, na imani kwamba kwa muda huu uliopo na kwa ratiba ulionayo, naamini kwamba hautatosha. Itoshe kusema kwamba kwa kweli tunakupenda, unatuongoza vizuri, unatushirikisha vizuri, na wananchi hawa ndio maana unaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wameitikia kwa wingi. Wakati nakuja hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nafanya mawasiliano na baadhi ya timu ambazo tulikuwa tumezipanga kwa ajili ya kupita kwenye kila kata na kuona ule mpango ambao tulikuwa tumejiwekea kama unatekelezeka. Kwa taarifa nilizozipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam amesema nikufikishie salamu Bwana Namoto, lakini na Bwana Lusinde naye amerudi kutoka Nairobi ambako alienda kuwakilisha wajasiriamali kwenye mkutano ule. Wanakusalimia sana na wanasema na wenyewe wanaendelea na shughuli za usafi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo pokea salamu zao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini lingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwashukuru sana wote wananchi ambao wamefika mahali hapa leo, lakini pamoja na wadau ambao wamekuunga mkono kwenye Pendezesha Dar es Salaam, ambao wametoa vifaa mbalimbali na wanasema kina Mariam hapa wataendelea kutusapoti, wataendelea kushirikiana na wewe kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam unaendelea kuwa msafi. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wasaidizi wako waheshimiwa wakuu wa wilaya nikiwawakilisha hapa, tutaendelea kusimamia yale yote unayotuelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikutaarifu tu kwamba baada ya zoezi hili ambalo unalizindua leo hivi punde la kupendezesha Dar es Salaam, sisi wakuu wa wilaya tumejipanga, na mimi mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na mkurugenzi mstahiki meya na wasaidizi wetu wengine. Baada ya zoezi hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa tunapitisha matangazo kutahadharisha umma juu ya kila ambacho kimeelezwa na baadhi ya waliotutangulia hapa kusema, hasa utupaji wa takataka ovyo. Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuhakikishia hatutalivumilia. Tutafanya kwanza kuelimisha umma kupitia matangazo, na baada ya hapo tukiona mtu anatupa takataka ovyo tutachukua hatua kali, kwa sababu hiki tunachokifanya tusingependa turudi nyuma, tunataka tusonge mbele. Tunataka Dar es Salaam iwe ni mji wa mfano. Jiji hili ni kubwa barani Afrika, na kwa shughuli zake zilizopo wananchi wengi kutoka mataifa mengi wanakuja kwenye mji huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo jiji hili likiwa safi, naamini itakuwa ni kielelezo kizuri hata kwa wageni wanapotoka kwenda kututangaza vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisichukue na muda mrefu, najua shughuli hii ni ya kwako, wananchi hawa wanatamani kukusikia, lakini nikuombe baada ya kutoa maelekezo haya ambao nakuahidi kwamba tunapokea kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu, kuna wadau ambao wameendelea kukuunga mkono kutoa vifaa mbalimbali vya usafi. Kwa hiyo baada ya maelekezo yako nikuombe upokee vifaa hivyo, na wamesema wataendelea kukuunga mkono.
Nikukaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uweze kuongea na hadhara hii na utoe maelekezo na sisi tuko tayari tuyasimamie. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa anapokuja. Haya, asante sana. Shangwe, shangwe kubwa tafadhali. Mkuu wa mkoa, piga makofi mengi sana.
Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, mama yangu Kate Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, kakaangu katibu wa chama mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, mbunge mwenyeji Mheshimiwa Zungu na mdogo wangu Jerry Silaa, mabalozi mlioko hapa, Ali Kiba, Millard Ayo, na leo tungekuwa na balozi mwingine Harmonize, ana udhuru, lakini alionyesha ushirikiano siku ya uzinduzi wa mkakati. Nilimwalika Ali Kiba na Harmonize na waliweza kuhudhuria. Hata jana usiku amenipigia akiniomba radhi, alitaka sana lakini amepata dharura. Niwashukuru sana kwa kuja na nikushukuru Dada Mariam wa Emblem International, niwashukuru Klaus, mko hapa dada Sheba, nimekuwa nikuwasumbua sana. Nikushukuru dada yangu Maida Ibra, niwashukuru secretariat mlioko hapa kutoka ofisini kwangu, katibu tawala, Scout mkoa wa Dar es Salaam, na tajiri mfupi kuliko wote Steve Nyerere upo katika meza kuu, na watu wote, wadau wote mlioko hapa, waandishi wa habari. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, ndugu zangu, yamesemwa mengi. Mimi kwangu nasema yametimia. Yametimia. Leo tumefanya uzinduzi rasmi wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Piga makofi. Tulichokifanya leo katika mkusanyiko huu ni officially kwamba sasa tunazindua kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambayo itakuwa inafanyika siku moja katika mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, saa 12:30 mpaka saa 3 asubuhi. Na utaratibu tulionao sisi, mimi naamini katika ushawishi. Wanasema falsafa ya maandalizi ya umma yanasema umma hauandaliwi kwa nguvu, umma unakubali wenyewe, hasa ukiwapa hoja. Nyie kuja kwenu leo hapa hamjashurutishwa, mmeshawishiwa na kutuelewa. Hongereni sana. Tuwashukuru wadau waliofanikisha, mmetajwa, lakini baadaye mtanikabidhi vifaa. Mtakuja hapa mbele, wadau wengi, kila mmoja ameshiriki kwa nafasi yake. Kuna mtoto amenunua dustbin 10, mtu kanipa jogoo, na jana nilichukua jogoo watatu.
Yote haya mnanipa nguvu kwamba jitihada ninazozifanya nipate afya njema, na ndio uzuri wa uongozi. Maana ukitoka haya mambo, ndio maana unabaki unatembea peke yako, unaongea peke yako, yamekosekana. Dar es Salaam oye! Jana nilipewa ile fuko la mama lile, yani mafuko kibao sokoni pale Buguruni. Kwa hiyo sina bajeti kwa karibia mwezi mzima. Dar es Salaam oye! Niwashukuru sana kwa zawadi. Niwashukuru sana benki ya NMB kwa kutupendezesha kama hapa nimepiga pamba inaonekana. Hongereni sana. Ndugu zangu, kwa nini tuliamua kuwa na kampeni hii? Zipo sababu tatu za msingi. Ya kwanza, Dar es Salaam ndio lango. Ndio lango na uso wa nchi hii. Tukubali tukatae, Dar es Salaam ndio lango la nchi hii. Watalii wanaingia na kutoka hapa Dar es Salaam. Ndio tunayo airport kubwa. Wawekezaji wanaingia Dar es Salaam. Na ukisikia watu wenye maviwanda huko pwani na mikoa mingine, wengi wanatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam pia inachangia pato la taifa kama alivyosema wengine Zungu na wengine uchumi. Mkoa wa Dar es Salaam unachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Maana yake shughuli nyingi za biashara na kiuchumi ziko katika mkoa wa Dar es Salaam. Hata kama makao makuu ni Dodoma, mji mkubwa wa kibiashara ni Dar es Salaam. Piga makofi. Jerry alikuwa ananitania juzi, akasema wewe shughulika na biashara, shughulika na usafi, huku wewe huna shida ya pembejeo, huku huwezi kukimbizana na watu kwa pembejeo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza, Dar es Salaam ni lango. Sababu ya pili, kampeni ya usafi inaenda kudhibiti biashara holela. Jamani, huu mji ungekuwa ni binadamu sasa hivi unapumua. Kile chuo cha FM kingekuwa kinasema mbona sioni vibanda sasa hivi? Mimi nimesoma hapa FM, naelewa IFM. IFM naijua ndio niliyopita leo. Yaani ilikuwa ukija hapa Wizara ya Afya ni moshi pale katikati una, yani mimi niliwahi kuona jogoo anakimbizwa posta. Ndio tulipofikia. Niliwahi kuona njemba inaoga ina kibanda posta. Yaani katika watu wanakaa katika majumba ya msajili, yeye ana kibanda na anabadilisha yuko posta. Hapo ndio tulipofikia. Wanafunzi hawa msione wamefurahi, walikuwa wanavamiwa tayari mavibanda kuelekea kwenye shule yao. Walikuwa wanakwenda pale Wizara ya Fedha kidogo, yani iwe mbele ya Ikulu. Ilikuwa ukitoka pale ile njia unaanza hii kwenda mwendokasi Hyatt Hotel, mtu anafungua gunia la vitunguu, anamwaga tangawizi, viazi pale. Tulifikia huko. Hivi unashuka airport, kulia kushoto, vibanda, magunia unayaona. Huyo mtalii anapeleka message gani? Tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu kwa sababu alikuwa makamo wa pili wa rais na alikuwa anahusika na mazingira. Swala la usafi kwake yeye ni ajenda. Akasema kwa nia nzuri tuwapange vizuri ndugu zetu wafanye biashara na tufanye mkoa wetu na majiji yetu yawe safi. Mimi nilipo hapa ninasema kwa maana ya maono ya Mheshimiwa Rais, Kwa hiyo niombe tu kwamba sababu ilikuwa ya pili, kudhibiti biashara holela, huu mkakati wa usafi, kwa sababu mitaro yote ilijengwa vibanda, utasafishaje kwenye mtaro? Njia za wapita kwa miguu zimefungwa, utasafishaje? Watu watapita wapi? Kwa hiyo mkakati huu unakwenda pia, kwa sababu kama tunafanya usafi mara kwa mara, si utaona mtu anajenga kibanda? Si utaona mtaro umefungwa? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu ya mpango huu ni uchafuzi wa mazingira ulishakithiri. Pale tumepita pale, tumekuta kuta zile zote zina moshi, zimeharibika kwa sababu zilikuwa watu wanapika. Maeneo mengi yameathirika. Kwa hiyo kusafisha ilikuwa ni muhimu. Kwa sababu hizo tatu, Dar es Salaam ni lango, ndio sehemu ya kitovu cha uchumi na biashara. La pili, kudhibiti biashara holela, na tatu, kuhakikisha kwamba mazingira yaliyochafuliwa yanarekebishwa. Kwa hiyo jambo hili ni endelevu. Tumekuja kwenu kuwashawishi kwamba inawezekana yanayosemwa Kigali yasemwe Dar es Salaam. Na mimi ndoto zangu ni kuifanya kama mtu anasifia Kigali, Dar es Salaam mwelekeo wake ni huo. Yote haya yatawezekana kama mtatuunga mkono. Na mimi leo nimefurahi sana. Ninazo taarifa kila wilaya imezindua usafi. Sisi leo ni sehemu tu ya hapa tuliokusanyana hapa. Na niombe ili kuendelea na kampeni hii, hata ukifanya usafi, piga, chukua ka video kako, hashtag mkuu wa mkoa safi. Na mimi si niko huko Instagram, si mnanisoma Facebook nipo. Wewe unasema tunamuunga mkono. Leo niko mtaani kwangu nasafisha hapa, unaposti, mna share, ndio tunaendelea kuelimishana. Tutumie mitandao hiyo vizuri. Niwashukuru sana vyombo vya habari, wamehabarisha sana jambo hili, mitandao. Clouds walibeba vizuri, yani ajenda yao ya kudumu ya moja kwa moja. Na leo naona hapa mko live na baadhi ya vyombo viko live. Miradi hayo ndio maana nimekuteua uwe balozi. Unakubalika. Tutoe elimu. Ana watu. Hata mimi leo nimejipima na watu. Maana jambo ukilianzisha likakosa watu, huna watu. Lakini mimi nasema nina watu. Mama Samia ana watu. Kwa hiyo tushirikiane. Usafi unaanza na wewe. Kwenye nyumba yako fanya usafi wa mara kwa mara. Kwenye mtaa wako, kwenye taasisi yako tufanye usafi. Leo tuna makundi mbalimbali. Viongozi wa machinga wanafanya kazi nzuri, wako huko. Na mimi kama nilivyosema, makundi haya yanatuunga mkono. Leo tuna mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, Chenja. Wako hapa. Wamekuja, wamehamasika. Uongozi mzima tunawashirikisha. Na ndio maana sikupata tabu. Hamkusikia migambo, hamkusikia nani, wala mtu apigwe mtama. Tumekwenda salama kwa sababu tuliwashirikisha. Kazi yetu ya serikali ni kuendelea kuboresha maeneo hayo walipo sasa, ili wasirudi huku. Na sisi katika mpango, la kwanza, mikakati minne: kuwapanga vizuri, kuboresha maeneo aliyoenda, kusafisha, na la nne kuhakikisha hawarudi. Narudia, Narudia mikakati minne ya ofisi yangu: kuendelea kuwapanga vizuri, kuboresha maeneo walikoenda, kusafisha na kuhakikisha hawarudi. Kwa hiyo katika kile kipengele cha 4 ndo hiki cha safisha. Lakini jana Mheshimiwa Rais amesema, wamachinga tulieni, tunaendelea kuboresha maeneo walikohamia, lakini pia kuangalia mara kwa mara kwamba jamani, wameanza kurudi IFM, hawataki kurudi. Wameanza kurudi, hawataki kurudi. Kwa hiyo tushirikiane, nia ni nzuri. Nirudie tu kwamba kampeni hii sio ya mkuu wa mkoa, sio ya serikali. Serikali inachagiza tu. Tukisafisha mkoa wetu, tukisafisha mazingira yetu, tutaondokana na milipuko, magonjwa ya mlipuko, tutaonekana safi, tutapata watalii wengi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane. Lakini pia kampeni hii ina mambo mbalimbali. Tukisafisha, nini kinafuata? Tuhakikishe kwamba kuna sehemu nyingi za kutupia uchafu zilizowekwa na hasa madustbin. Na nashukuru mnaonisaidia madustbin, mnanipa yale makubwa. Na mkitoa tena toeni makubwa zaidi, kwa sababu yale madogo bado tunatakiwa kuwabadilisha watu. Mtu anachukua anapeleka nyumbani kwake, anahifadhia maji. Au mtu akiliona jipya kama lile anampelekea mtu, anamwambia nauza. Kwa kuna kazi na elimu kubwa ya kuwabadilisha watu. Kwa hiyo tutahakikisha kila maeneo kuna sehemu ya kutupia uchafu ili watu wasipate visingizio. Nimeagiza wakuu wa wilaya wasimamie hata kwenye daladala kuwepo na dustbin. Maana mtu anakula mwindi wake kamaliza kanywa na maji afu anatupa gunzi nje. Mtu kaagiza chips ndio gari haijaondoka, kawekewa mle, anakula afu anamaliza anatupa. Kwa nini kama kuna dustbin kwenye gari usiweke? Kwa hiyo tahakikisha kuna sehemu za kutupia taka. Kwa hiyo tunasafisha, lakini pia kuhakikisha kuna sehemu za kutupia taka za kutosha, kila kituo, kila sehemu. Hapa tumekuja kusafisha. Nilichogundua hawa wamekaa hawana hata dustbin moja, hawa tuliokuja kuwasafishia leo. Tutawaachia na wenyewe wao wanatupa, maana tuliwafundisha. Maana tumekuta tu wametupa tupa, nikamwambia nyie tatizo naona kama hamna dustbin. Tutawaachia ili waweke usafi, nani uchafu ule. Lakini lingine, component nyingine katika mpango huu ni kuhakikisha kwamba takataka zinaondolewa kwa wakati. Ndio mnaona haya magari haya, kwamba wananchi tunahamasisha kule watakuwa na vizimba vya kutupia taka, lakini zikiendelea kukaa nao ni uchafu. Watu tukiwahamasisha wafanye usafi alafu hazizolewi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tuna wakandarasi, na juzi nimeongea nao, ambao wana uwezo wa kufanya usafi na kuondoa taka kwa wakati. Leo hapa tumeona mfano, kuna yule ana mfuko mzuri kabisa, ile mifuko ile, hebu onyesha mkubwa ule. Nishaanza kuhesabu mifuko kama hii inarahisisha hata kwenye madustbin. Kabla hujaweka kwenye dustbin unaweka kwanza mle, alafu ndio unaweka kwenye dustbin, inakuwa rahisi. Hawezi kulibeba dustbin, anaweza akabeba huo mfuko anakwenda. Ukishautupa huu tena unarudi tena kiwandani kutengeneza. Hongera sana wewe mwenye hiyo mifuko. Tutumie vya kwetu. Lakini nyingine, Hawa wakandarasi wanaofanya kazi ya usafi nao kweli wawe na watu wa kufanya usafi. Juzi nimekutana nao, nimewa challenge. Nimewambia nyie watu wanaofanya usafi, nimewaangalia ni umri wa miaka 60 mpaka 70. Kweli watafanya usafi? Yaani unamuona mtu kweli unaambia huyu kweli atafanya usafi? Nimewaambia waajiri watu ambao wana nguvu wa kuweza kweli kufanya usafi. Leo tumeona mambo hapa ya dada Maida. Hebu simama. Mimi unajua wanakuchanganya Maida waziri. Maida waziri. Mmeona gari alikuwa anaendesha ile inayofanya usafi. Safi kabisa. Tunataka watu sasa wapate vitendea kazi vizuri. Sasa kama Maida ana magari sio anakodisha, hana hata kazi ya usafi. Tutaanza kukufikiria na wewe upate kazi ufanye, maana una mavifaa mazuri ya kufanyia usafi. Kwa hiyo jiandaeni nyie mnao legalega huku kufanya usafi. Kwa hiyo na kule dampo tunaenda kuboresha, maana takataka zinatupwa wapi? Tunazalisha takataka tani 5600 kwa siku, na zinazoenda dampo ni 45% tu. Kuna changamoto kwenye dampo, tumeshaongea. Kila halmashauri itatakiwa kujenga dampo lake la kisasa. Badala anakuwa dampo moja tu, tumekalili Pugu Kinyamwezi. Na madampo ya kisasa, madampo yetu ya sasa, godoro, mkate, nguo, chuma, baskeli, kila kitu unaweka kwa wakati mmoja. Takataka lazima zifanyiwe sorting. Mwenyekiti amesema na Klaus wamesimamia, taka ni mchongo wa biashara. Kuna taka sanaa. Okota chupa zako nzuri, nendeni Arusha, kuna watu wale wanaouzia ule urembo wa watalii. Wanaokota zile chupa za waini nini, wanaziweka shanga vizuri, watu wananunua. Sanaa hii. Kwa hiyo kuna taka wajanja wachache wanajua, wanasoti, wanapata vyuma, wanaenda wanapimisha kule viwandani, wanapata hela. Kwa hiyo tunakoelekea tutahakikisha kwamba hata taka iwe fursa na tupunguze mzigo wa takataka kwenda dampo, maana baadhi ya taka ni fursa. Na mimi nimewakaribisha wataalamu wote wanaohusiana na mambo ya taka ni fursa waje ofisini kwangu wanieleweshe vizuri, tushirikiane nao. Kwa hiyo huo ndio mlolongo halisi. Tunaposafisha tupate watu wa kusafirisha, tupate magari ya kuzoa taka, lakini pia na kuteketeza. Ndugu zangu, mimi leo nimefurahi kwamba leo tarehe 4 mwezi wa 12 rasmi mkoa wa Dar es Salaam unaanza safari ya kuibadili Dar es Salaam kimandhari na katika kipindi kizuri cha miaka 60 ya uhuru kujitafakari. Je, tunastahili kuwa na Dar es Salaam hii katika miaka 60 ya uhuru? Hapana, tunao uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Komponenti ya mwisho katika Safisha Dar es Salaam ni kila halmashauri kutenga maeneo ya garden yaboreshwe, tupande miti, tukae sehemu ambayo unaweza ukafika ukasema hapa ni garden. Kwa mfano pale hapo baada ya mwendokasi opposite kanisa la Azania na benki ya NBC pale kuna garden. Sasa nenda kaangalie kituko kilichoko pale. Garden nzuri, mwingine kakaa kwenye maua. Yaani yale manani kama hivi limewekwa hapa, anaenda anakaa. Mwingine anataka achome mahindi. Yaani vurugu vurugu tu. Lakini polepole wameanza kuelewa. Kaambia hapa ulipo sio, na wewe unatakiwa ukae hapa.
Kwa hiyo tunataka kuwa na garden nyingi, maeneo ya kupumzika, pate picha nzuri. Kwa hiyo hilo nalo tutalifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote, na sasa niko tayari jamani kuwatambua. Mariam na Dr. Msote, mtanitajia majina waje hapa tuwatambue, tupokee vifaa vyao. Wengine kama hivyo wametuvalisha na wamechangia vifaa, wote tuwatambue. Wadau wetu ambao wametusaidia, na milango iko wazi. Mimi napokea kitu chochote limradi tu kinasaidia kampeni yetu ya usafi. Niwashukuru sana viongozi wa dini, wameshiriki vizuri. Chama cha Mapinduzi mmeshiriki vizuri, mmenipa baraka ya jambo hili kuanzia kuliunda kwake, tumeliweka vizuri. Siku ya uzinduzi mulikuwepo na leo mpo, pamoja na majukumu makubwa tulionao siku ya leo. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana Ali Kiba na wenzako kwa kutenga muda. Maana kuna watu walidhani kampeni hii, maana nilikuwa napigiwa simu, hayo mafungu unawapa akina Ali Kiba tu. Jamani, hata senti 5 sijampa. Kajitolea. Wote tulioko hapa hamna mtu aliyelipwa. Eti Steve umelipwa? Hey. Kwa hiyo kila mtu nikasema hapana jamani. Na mimi nishukuru kwa dhati kabisa. Nimekuwa nikiwashirikisha hawa toka siku ya uzinduzi wa mkakati. Sijawalipa kitu chochote. Leo hapa amecancel show ngapi? Muone tu uzalendo. Nakushukuru sana mdogo wangu. Wapo wengine niliwateua, siku nyingine hakuja na mpaka sasa hawajaja. Nikasema basi tunao watu ambao wako wanaelewa, wako tayari, tutashirikiana nao. Maana kumteua mtu anaweza kubali, mwingine akaona shida, lakini walio wengi akina Mrisho Mpoto wote, yaani makundi ya wasanii mbalimbali yako huko kwenye maeneo yao wanafanya kazi nzuri kabisa. Naomba tuendelee kuifanya. Mheshimiwa Zungu, kwa dhati niwapongeze Yanga Africa. Dar es Salaam oye! Wananchi mpo? Wananchi mpo? Niwapongeze kwa dhati klabu ya Yanga Africa kupitia msemaji wao Haji Manara, bila kujali jambo lolote. Usafi unaanza na wewe. Haji hajapepesa macho, ameposti, amepanga utaratibu wao wa viongozi wao wa matawi yao, wananchi wote kufanya usafi na kuunga mkono kampeni ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ninawapongeza kwa dhati. Jambo hili tukishirikiana, mambo ya uwanjani ya uwanjani, lakini yanapokuja swala la maendeleo na mambo yanayohusu jamii, kwa 100% mimi nawapongeza sana Yanga, wamefanya jambo zuri. Sasa nimegundua kwa nini Zungu, kumbe jamaa wako wengi hapa. Ndio maana ulipokuwa unataka matokeo kule wakawa Simba oye. Basi jamani, tusiwachoshe. Nashukuru sana na natamka rasmi kwamba kampeni yetu ya kufanya usafi, safisha pendezesha Dar es Salaam itakuwa ikifanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3. Imezinduliwa rasmi.
Kama nilivyowashawishi, ukifanya saa 12:30, umemaliza saa 3, umemaliza saa 2, ili mradi umefanya, endelea na shughuli zako. Kuna watu wa taratibu, kuna watu wanafuatilia kule. Maana kuna mtu ananiambia, kuna mtu aliniuliza swali akasema, sawa, mimi nina uwezo, je, nikituma kijana nikamlipa hela akafanya kwa niaba yangu? Nikamwambia hela sio kila kitu. Tengeneza bondi na watu unaoishi nao. Tengeneza bondi, kushirikiana na watu, hela sio kitu. Nikamuuliza swali, nikamwambia mbona tunapoambiwa kwamba uzito wako umekuwa mkubwa unatakiwa ufanye mazoezi, mbona amchukui yule kijana afanye mazoezi kwa niaba yake? Dar es Salaam oye! Hakuna kitu kikubwa kama kushirikiana na watu. Mimi mwenyewe pale kwangu, mwenyekiti wetu akitueleza, nitatoka nitafanya usafi na wao. Nawashukuru sana wote, tukashiriki usafi kuibadilisha Dar es Salaam yetu. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Haya, safisha pendezesha Dar es Salaam. Wote tuseme safisha pendezesha Dar es Salaam. Safisha, sijasikia. Safisha. Asante.
Sana, lakini jukumu kubwa ambalo nimepewa ni kuwatangaza ambao wametuunga mkono katika kampeni hii ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Mkuu wa Mkoa, kwa taarifa tu, tulivyo hapa tumeweka tu ni baadhi ya vifaa ambavyo tumeweza kukabidhiwa, lakini vifaa vingi pia viko katika maeneo yetu mbalimbali ambavyo vimehifadhiwa. Kwa hiyo nitawataja kwako ambao wameweza kutuunga mkono katika kampeni hii. Wa kwanza ni NMB Bank PSL. Tafadhali tunaomba ninapokutaja usogee mbele. Pia tuna wawakilishi kutoka, tuna Awesome Logistics. Hawa kwa ujumla wao wanaunganishwa na Emily International, ambako pia tuna Danish Communication, One Voice Media House, GSM Foundation na Sharon. Tuna wadau kutoka Coca-Cola Kwanza, tuna wadau Jumuiya ya Mabohora, tuna CRDB Bank, kuna Karenjenje Trading Company, Wesija Company Limited, Tarima Company Limited, Satek Company Limited, Ngayebo Family Company, wadau wale wa mifuko.
Wadau wa mifuko tafadhali.
Tuna Ibra Construction Company,
Ibra Construction Limited Company tafadhali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao ndio wadau wetu walioweza kutuunga kwa siku hii ya leo, lakini ninazo taarifa kwamba kuna wadau wengine. Okay, na taarifiwa kwamba kuna chama cha Scout pia wameweza kukabidhi zawadi yao moja kwa moja.
Chama cha Scout Kamishna mkoa wa Dar es Salaam, naona anapeana mkono na mkuu wetu wa mkoa.
Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna makampuni mengine ambayo yameendelea kuahidi na pia tutapokea mizigo mingine mwezi Januari, dustbin takriban 1000.
GNM tafadhali. Suti Bega. GNM hao walikuwa wa kwanza kumkabidhi mkuu wa mkoa vifaa vya usafi na wengine wakawaunga mkono. Asanteni sana.
Kama kuna ambaye nimemsahau, ambaye sikumweka katika list, ambaye aliweza kuwakilisha kwa kupitia upande mwingine, tafadhali tunakaribisha. Yes. Vifaa tumeviweka katika makundi mawili, na hivi vya upande wa huku ambapo ni muunganiko wa NMB, Dash na Awesome Logistics Limited.
Haya, mkuu wa mkoa anaenda kupokea vifaa. Anayekabidhi vifaa tafadhali.
Mtazamaji wa Clouds TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko hapa katika viwanja vya Karimjee, ambapo tulianzia katika ufukwe wa Aga Khan tukifanya usafi.
Karimjee Hall.
Kampeni hii ya usafi katika jiji la Dar es Salaam tayari ilishazinduliwa, lakini kinachofanyika leo ni katika kuendeleza hiyo kampeni, kwa maana leo ndo tumezindua, mkakati ulianza muda mrefu, lakini leo tumezindua rasmi kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam.
Sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB ninakukabidhi leo dustbin hizi 220, lakini pia tumechangia t-shirt kwa ajili ya kuhamasisha usafi wa mazingira hapa Dar es Salaam.
Kuanzia saa 12:30 za asubuhi ya leo tulikuwepo Aga Khan, katika viwanja vya Aga Khan kwenye ufukwe kule, tukafanya usafi kuzunguka Ikulu, hatimaye tumefika hapa Karimjee. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Paul James PJ.
Na sisi kama wadau ambao wateja wetu ni sehemu ya jamii hii ya Dar es Salaam, tukasema tusirudi nyuma, tukuunge mkono ili kuhakikisha Dar es Salaam yetu inakuwa safi.
Ya kija kampeni inakwenda vizuri, sababu ukiangalia hata mwitikio wenyewe umekwenda vizuri, watu wameitikia vizuri, na tangu tulipofika pale katika ufukwe wa Gymkhana majira ya saa 12:30 tayari watu walikuwepo, na watu walikuwa kila mmoja anaonekana kweli ana dhamira ya ukweli kabisa ya kushiriki katika
Vifaa vyote thamani yake ni milioni 33. Asante.
GSM.
kampeni hii. Na ndio maana ulikuwa unamuona hata Sister Du au Brother Man ambao unamjua mjini alikuwa amebeba mfuko wake, kwamba kila akitembea akiona kuna chembe chembe tu za uchafu anainama anaokota anaweka kwenye mfuko.
GSM.
Na kutoka maeneo yale pale tumesogea mpaka maeneo ya kuja barabara ya kuja Ikulu mpaka Ocean Road. Hali kadhalika katika ile wanasema ni bustani ya jiji. Tukazunguka, tumekwenda maeneo ya FM chuoni pale tumezunguka, tukaingia hapa Karimjee Hall.
Tunashukuru sana katika kuunga mkono kampeni hii ambayo ilianzia kwa Mheshimiwa Rais na kuja kwako mkuu wa mkoa.
Lakini inaonekana kabisa kwamba dhamira ni ya dhati kwamba kila mtu anahitaji kweli aione Dar es Salaam ikiwa katika sura tofauti ya usafi.
Tuna support vifaa pisi 200 ambazo unaziona mbele yako na vifaa vya usafi kadhaa ambavyo pia tumevipeleka kwenye wilaya ya Kigamboni, ambayo wilaya hiyo klabu yetu ya Yanga ina kempi yake pale.
Na kama ambavyo viongozi wengine walizungumza hapa, alizungumza mkuu wa wilaya Ilala na alitoa wito kuhusiana na usafi, lakini kikubwa ni kwamba tumekuwa wasafi, lakini usafi wetu hauridhishi. Kwamba kwa taswira ambayo anaipata mgeni, kama alivyokuwa anazungumzia Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla, unaposhuka katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere unakutana na vibanda ambavyo vimejaa magunia, majiko na kila kitu.
So kupitia kwa mkuu wa wilaya pia wa Kigamboni tumeweza kusupply vifaa hivi vya usafi na tutaendelea kufanya hivi kwa ajili ya kuunga mkono jitihada zako Mheshimiwa. Asante.
Haileti taswira mpya au haifikishi ujumbe mzuri Pale anaporudi mkwao, pengine hata kwa mwekezaji tu kwamba hii ndio taswira halisi ya Dar es Salaam.
Kajenjere tafadhali.
Lakini kwa kuwepo kwa kampeni hii hapa, na imani kabisa kuanzia katika ngazi ya familia, katika ngazi ya mtaa, katika ngazi ya wilaya, katika sehemu ambazo ni city center, basi zote zinakuwa safi kiasi kwamba hata mgeni anapoingia, taswira ya kwanza anayoipata anajua kweli hii nchi ni safi, kwa sababu unapozungumzia Dar es Salaam ndio
Kajenjere. Maida ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
kitovu cha nchi yetu.
Tunapozungumzia usafi ni kwa maana vitu viwe vimekaa kwa utaratibu.
Mimi nimesimama hapa naitwa Medford John Andrew, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company.
Kitu chochote ambacho hakijakaa kwa utaratibu, maana yake huo ni uchafu.
Pia ni mwenyekiti wa umoja wa kandarasi mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio sababu hata ukienda kwenye sebule yako ukikuta meza imekaa tofauti na vile ambavyo wewe unaipangilia, utaiweka sawa, kwa sababu hiyo inakuwa kama uchafu.
Nipo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama Kajenjere tumejitolea Kachepe, gambuti, kuna leki, vifaa mbalimbali akiwemo na t-shirt ambayo tumekabidhi katika jiji na madasbini ambayo yapo mtaani.
Kwa hiyo kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, pamoja na kusafisha uchafu tunaoudhania ni uchafu kwa maana ya chupa labda makaratasi, lakini vile vile jiji kuwa limekaa kwa mpangilio ni moja kati ya kusafisha jiji la Dar es Salaam.
Lakini pia sisi kama Kajenjere ni wadau wakubwa sana katika hii zoezi ambalo wewe umelisimamia. Sisi ndio tunaofanya usafi, na ukiangalia magari nafikiri ya kampuni yetu yameleta magari haya ambayo sisi tutakuunga mkono kuhakikisha
Pembeni yangu nipo na mbunge wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Jerry Silaa. Habari?
Salama kabisa Kija.
taka zote wananchi ambazo wanakuwa wanazitoa
Mambo yanakwendaje?
Mambo bomba.
Usafi pendezesha Dar es Salaam unaionaje?
sisi tunazitoa kwa wakati. Jambo kubwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachokuomba, tunachoenda huku kama ulivyoahidi kwamba madampo yaweze kuongezeka, hili sisi tutakupa ushirikiano kwa 100%.
Ni kampeni nzuri sana. Umesikia hotuba nyingi hapa. Dar es Salaam ndio sitting room ya Tanzania. Wako wageni wengi wa kimataifa wanaofika Dar es Salaam na kuondoka Dar es Salaam wakisema wamefika Tanzania.
Tunakuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa hilo.
Kama ilivyokuwa majumbani mwetu, ukisikia una wageni lazima utasafisha nyumba.
Asante sana.
Na wageni nyumbani wanafikia sebleni.
Asante sana.
Inawezekana huko uani huko nini kuendelea na shughuli zako kwenye mikoa mingine huko.
Mimi naitwa Maria Waziri, ni mkandarasi.
Kuna wenyewe wana shughuli zao, wanatulimia mazao mengi, wanatulisha taifa letu.
Nimefika leo kuunga mkono na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunga mkono Mheshimiwa Makalla kwa kazi kubwa unayoifanya.
Lakini kwa Dar es Salaam kama sebule ya nchi yetu, juzi umeona Rais Museveni amefika hapa, amefikia Dar es Salaam, anatoka uwanja wa ndege, anakuja Ikulu, angetegemea kuiona Tanzania kupitia Dar es Salaam.
Lakini kikubwa uhamasishaji wa vijana na wanawake. Zoezi hili la usafi ni fursa kwa vijana, kwa sababu takataka wanaweza wakarecycle na ikawa ni biashara kama ulivyosema.
Kwa hiyo tunampongeza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kwa kazi hii kubwa aliyoifanya, na sisi tumeitikia wito.
Kwa hiyo tumeunga mkono, tumeleta magari matatu, sweeper machine kwa ajili ya kusafisha barabara, lakini pia kuondoa ajali mbalimbali za hawa wanaofanya kazi za barabara, kusafisha barabara.
Tutoa wito kwa wana Dar es Salaam kama alivyosema, usafi ni moyo. Ukiamua mwana Dar es Salaam kusema mimi nafanya usafi, mimi situpi taka ovyo, mimi naweka taka kwenye dustbin, mimi nasafisha mbele ya nyumba yangu, mimi nasafisha nyumba yangu na mtaa wangu, basi Dar es Salaam itakuwa safi.
Wengi ni wazee, ni wakina mama wazee tunawaona. Kwa hiyo sasa tunaomba mheshimiwa tutumie mashine ambazo
Basi tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana. Lakini kabla hujaondoka, wewe ni mbunge wa jimbo la Ukonga.
Ndio.
Nini mipango yako kuhakikisha kwamba Ukonga katika eneo unaloliongoza au kama mwakilishi wa wananchi linakuwa safi?
Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya watu wa Ukonga, lakini kule Ukonga kwenye kata zote 13 waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata wanafanya kazi kama hii ya kampeni ya usafi. Kwa hiyo kule kuna maeneo na wakandarasi, tunaendelea kuwaunga mkono na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano, lakini bado wananchi na wenyewe wafanye kazi kwenye maeneo yao, kwa sababu zoezi hili ni la mkoa mzima wa Dar es Salaam. Na kama sema mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya kwenye wilaya zote wanafanya kazi hii ya kuzindua kampeni hii, na kata zote zinafanya hivyo. Kwa sisi kama viongozi tunaendelea kuhamasisha wananchi wa jimbo la Ukonga kujitoa kwa maana ya ndani ya jimbo la Ukonga, lakini unafahamu Dar es Salaam ilivyo. Wote wanakuja mjini na kurudi kila siku. Wale wanaotupa chupa nje ya madaladala, wanatupa magunzi ya mahindi nje ya madaladala, wako na wa Ukonga. Waache tabia hii. Wazingatie usafi wa Dar es Salaam, wa maeneo yao wanaoishi na maeneo yote ya mji wetu wa Dar es Salaam.
Shukran sana. Ni Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, akielezea kwa namna alivyopokea kampeni hii, lakini mipango mkakati katika eneo lake la Ukonga. Hapa pembeni namuona Engineer Hersi akiwakilisha GSM Foundation. Habari yako?
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Unaonaje kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam?
Kwa kweli ni mimi kwangu naona kama ni project nzuri sana ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu. Kwa kweli sisi pia make ofisi zetu ziko Samora katikati ya mji, na hali ilivyokuwa hapo nyuma ilikuwa kwa kweli inasikitisha sana. Na ukiangalia mji wa Dar es Salaam ni katika miji mikubwa ukanda wetu Afrika Mashariki, lakini pia Afrika. Ndiyo image ya Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa na mji ambao hauna sifa za usafi, kwa kweli ilikuwa inasikitisha sana. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake aliyofanya, lakini pia nampongeza sana mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya kwa initiatives hizi za usafi, na sisi tutakuwa mbele katika kusupport project kama hii.
PJ, kama una swali kwa engineer.
Engineer Hersi, unajua wewe ni kiongozi wa klabu kubwa, naweza nikazungumza au ni kati ya wadhamini ambao mnachangia kwa kiasi kikubwa sana ukuzaji wa soka la Tanzania. Na unapozungumzia mwanasoka ina maana kwamba ni balozi tayari. Sasa pengine kutoka katika ngazi yenu ya udhamini, na juzi hongereni sana, mmeingiza pesa kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Pengine nyinyi kama foundation, GSM Foundation, Hili mtakwenda nalo kwa muda gani, au pengine na lenyewe mmeliingiza katika program zenu kama GSM Foundation?
PJ, kwenye uhalisia ni kwamba hivi tunavyozungumza kwenye upande wetu wa klabu ya Yanga, GSM Foundation imefanya kitu kama hiki cha kumuunga mkono mkuu wa wilaya Kigamboni ambaye ni Fatma Almas. Yeye ni mkuu wa wilaya Kigamboni na sisi klabu yetu iko pia ina kambi Avic ambayo ni sehemu ya Kigamboni. Kwa hivyo tulichokifanya ni kumuunga mkono pia mkuu wa wilaya ambao wilaya hiyo kampi yetu iko. Tunafanya pia program ya usafi, wachezaji wametoka kwenda kufanya usafi na mkuu wa wilaya, lakini pia tumedonate kama GSM Foundation vifaa vya usafi kwenye wilaya ya Kigamboni. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutakiunga mkono kama alivyotoa leo maelekezo Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ni project ambayo itakuwa ikifanyika kila mwezi mara moja, na sisi pia tutashiriki kwenye level ya maisha yetu ya kawaida, lakini pia kwa level ya club kupitia timu yetu, lakini pia kwa level ya GSM Foundation.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Makofi kwanza kwa Makala.
Nashukuru sana.
Ukisikia kelele zote za usafi Dar es Salaam ni Dula Kibajaji.
Yanga ni timu ya wananchi. Unavyozungumzia wananchi ina maana ni wengi.
Msemaji wa bodaboda.
Na ukiangalia kwa Dar es Salaam ukianza kukata Simba wangapi, Yanga wangapi, unakuta kwamba Simba wana watu wao, Yanga wana watu wao.
Chawa wa bodaboda. Chawa mkuu wa mkoa. Ukitaka ongea kwa mkuu wa mkoa umsikie, si ndio chawa wake. Na uzuri tumeongozana na viongozi wangu wa shirikisho la mkoa hapa.
Lakini kwa sababu kama wewe uko Yanga, nafikiri ni fursa nzuri sasa kuwaeleza wana Yanga kuhusiana na kampeni nzima kwamba hata mwana Yanga atakiwa msafi, atakiwa kuwa msafi, anakwenda uwanjani awe msafi, aondoke nyumbani akiwa msafi.
Viongozi wako wapi? Sisi tuna mchango wetu mkubwa sana leo hapa. Sisi leo tumeleta watu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumemuunga mkono leo, tumeleta watu bure leo hapa.
Nini wito wako kwa wana Yanga kwa ujumla?
Tumeleta watu bure, sema Alikiba hajapanda pikipiki kwa sababu naogopa sijui nini.
Kwa kweli kwanza tulianza kwenye upande wa Yanga pia tulianza kufanya jitihada kama hizo kupitia matawi.
Umeona? Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, meya tunaye pale, tunasema kwamba safisha jiji la Dar es Salaam, na vile vile bodaboda tumekuwa ni kipaumbele ambaye ndio ni vijana nguvu kazi kujenga taifa hili hapa.
Kwa hiyo kama viongozi tumemotivate matawi yetu kutoka kwenda kusafisha kwenye maeneo yao. Unajua kwenye mfumo wa vilabu hivi kumekuwa kuna matawi ambayo yanafanya kazi kubwa, matawi yanayounganisha wanachama.
Sawa bwana. Mwenyekiti wangu yuko hapa bwana, naye paza kidogo mama.
Kwa hiyo matawi yetu sisi tumewapa motivation ya kutoka kwenda kufanya usafi kwenye maeneo yao.
Nitasema kidogo sana.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza.
Kwanza tunapenda kukupongeza mkuu wa mkoa kwa kupendezesha Dar es Salaam yetu kwa usafi, lakini pili, kama tulivyokuahidi katika vituo vyetu vyote vya pikipiki tunafanya usafi na tutabaki safi.
Lakini la pili, mimi kwangu nilikuwa nasikitika sana. Unaenda mji kama Kigali unakuta mji ni msafi, especially kipindi hiki kama cha mwisho wa mwaka, Christmas lights, Christmas trees, yani mji una shine.
Lakini la tatu, Alikiba ni mdau wetu mkubwa sana.
Kwa kweli mimi kwangu ilikuwa ni aibu kuona mji wangu unazidi kuchafuka kadri siku zinavyozidi kwenda mbele.
Wakati tunaanza program ya usafi asema ile katika Pendezesha Dar es Salaam bodaboda reflector au jaketi kuonesha Dar es Salaam inavyokaa.
Kwa hiyo ndugu zangu, tusijisifie vitu vya watu wengine, wanayanga wenzetu, tujisifie vitu vyetu, na sisi we can make a big difference kwenye klabu yetu, kupitia klabu yetu kwa wanachama kuhakikisha mji wao unakuwa safi.
Kwa hiyo pongezi sana kwako.
Lakini sio tu Dar es Salaam, timu hii kama ulivyosema ni ya wananchi. Dar es Salaam iwe ni sehemu pia ya kusifiwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana PJ.
Kija Yunus.
Naam, ni PJ akizungumza na Engineer Hersi, lakini wadau ni wengi ambao wamesababisha tukio hili kuweza kufanikiwa na kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi siku zote. Niko na kutokea GNM Cargo, ni mmoja kati ya wadhamini na huyu ndiye mdhamini wa kwanza kabisa aliyejitokeza na kutoa vifaa vya usafi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuonyesha ni kwa namna gani anasapoti kampeni hii. Habari.
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Kwa majina?
Naitwa Yasini Msangi, ni meneja mkuu wa kampuni ya JNM Cargo.
Okay. Tunaambiwa wewe ndio mdhamini wa kwanza ambaye ulijitokeza kuhakikisha unaunga mkono kampeni hii. Nini ambacho kilikusukuma? Ilikuwaje?
Kuna mambo ambayo tulizingatia. Sisi kama JNM Cargo ni kampuni ambayo tunadili na usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja East Africa kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa sisi tunafanya kazi ya utoaji wa huduma. Sasa huwezi kutoa huduma kwa mteja ambaye anakaa mahali pachafu, lakini pia mfanyakazi anapokuwa ofisini hawezi kumhudumia mteja ili hali yeye yuko sehemu ambayo ni chafu. Lakini hata sisi kama wafanyakazi pia tunatoka mtaani, tunatoka mtaani, tunaishi na jamii. Hatuwezi kuwa wachafu mbele ya jamii ambayo imetuzunguka, hatutoweza kutoa huduma hiyo, na mwisho wa siku biashara haiwezi kufanyika, na mwisho wa siku uchumi wa nchi uta decrease. Yeah.
Kwa hiki ambacho leo unakiona, picha gani ambayo unaipata miaka 5 ijayo?
Chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mr. Amos Makalla, naiona daa mpya. Unajua Amos Makalla ni kipenzi cha wana Dar es Salaam. Kwa kampeni kama hii ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, wadau wengi wamemuunga mkono, hata unaona watu wengi wamejitokeza ikiwemo sisi JNM Cargo. So naiona daa mpya baada ya miaka 3, 4, 5 ijayo.
Basi shukrani sana.
Thank you so much. You're welcome.
Okay, karibu. Ni GNM Cargo kama ambavyo tumesema, wao ndio walikuwa wadhamini wa kwanza ambao walijitokeza kudhamini ama kusupport kampeni hii kuhakikisha kwamba inakwenda kama vile ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amepanga.
Na unajua Kija, katika masuala ya usafi dadangu, ni unakuwa ni utaratibu ambao Kija wewe ukiondoka nyumbani kwako sio lazima uoge. Unaoga kwa ajili yako au kwa ajili ya mtu?
Kwa ajili
Kwa ajili yako, unaona sasa kwa nini ardhi ambayo yenyewe haiwezi kuoga yenyewe usipendezeshe ikafanana na wewe jinsi ambavyo muonekano wako ulivyo? Kwa hiyo nafikiri ni jukumu pia la kubadilisha mentality. Sisi wote ni jukumu letu, na sisi kama chombo cha habari kiukweli tutaendelea kumuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kufikisha elimu, lakini pia kuelezana ukweli pale ambapo panabidi tuelezane ukweli kuhusiana na issue nzima ya usafi. Mimi siwezi kuwa na kija hapa alafu akatokea mtu kama Emilian hapa alafu anatupa takataka mbele yetu, sisi tunamtazama. Sasa sisi wajibu wetu nini katika jamii? Si kuhabarisha peke yake, lakini pia kukosoa kwamba Emilian hapo umekosea. Chukua hii takataka tupa sehemu husika. Na sasa level hiyo inaanzia kwenye ngazi ya familia, mtaani kwako, au sio bana? Kwenye vyombo vya usafiri vya umma na kadhalika na kadhalika. Lakini na imani kabisa kwa mwitikio huu na kwa jinsi ambavyo naona viongozi walivyotoa maneno yao na jamii pengine ambayo tulikuwa tuko nayo, unamuuliza mtu umeipokeaje, na sasa nimepokea vizuri, nafikiri itakuwa na muonekano mpya mzuri na wa kupendeza zaidi.
Nipo na afisa uhusiano wa Clouds Media Group, Emilian Mallya. Mambo vipi Emilian?
Safi kabisa Kija, kwema.
Kwema kabisa. Tumeona sifa nyingi zimeenda kwa Clouds Media Group. Mkuu wa mkoa amezungumza na viongozi mbalimbali wakishukuru Clouds kwa kusupport kampeni hii. Wewe ni afisa uhusiano wa Clouds Media Group. Ni nini hasa ambacho kimeisukuma Clouds kuweka nguvu zake zote kwenye kampeni hii?
Wiki hii Clouds imeadhimisha miaka 22, miaka 22 ya kuwahudumia Watanzania. Hii ni moja kati ya mengi ambayo tunayafanya kurudisha kwa jamii. Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametambua nafasi ya Clouds, lakini pia ameona umuhimu wa sisi kushiriki kwenye kampeni hii. Hii ni sehemu ya yale mengi ambayo tunayafanya. Tutaendelea kuifikia jamii, tutaendelea kuhamasisha usafi. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anahamasisha maendeleo, anahamasisha Tanzania kufika kuwa nchi ya viwanda, kufika kwenye uchumi wa kati. Lakini bila kuwa na afya hatuwezi kufika kwenye maendeleo. Usafi unawezesha wananchi kuwa na jamii yenye afya. Ni wananchi wenye afya ndio wanaweza kuchochea maendeleo. Kwa hiyo kama Clouds kuhamasisha usafi ni namna ya kipekee ya kuendelea kuhamasisha Tanzania kufikia maendeleo kama anavyosema Mheshimiwa Rais.
Shukrani sana Emilian. Kila laheri, kazi njema.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tunaona unaupiga mwingi sana.
Shukrani sana.
Aya, tuko na balozi yo.
Yeah, baba.
Mambo vipi? Alikiba mwanamuziki, na sitaki kumtambulisha sana kwa sababu naamini kila mtu atakuwa anamfahamu. Yeye ndiye balozi wa hivi, balozi wa mazingira au balozi wa usafi?
Balozi wa usafi wa mazingira.
Balozi wa usafi wa mazingira jiji la Dar es Salaam.
Tunayoishi na tusiyoyaishi.
Ehe, mambo vipi?
Safi kabisa.
Nimesikia wakati ukizinduliwa huu mkakati wa usafi wa mazingira Dar es Salaam, katika vitu ambavyo ulivyozungumza ilikuwa ni kama usafi uanze mashuleni. Yaani kwa maana tufundishwe mashuleni masuala ya usafi.
Always huko mashuleni siku zote, hata sisi tulifundishwa huko. Lakini nilikuwa nazungumzia uzalendo. Uzalendo ni unabeba vitu vingi sana. Kwa sababu mimi binafsi nimesafiri sana nje, lakini pia kuna wageni wanakuja wananitembelea. Ukiachilia mbali watalii wanakuja kutembea Tanzania ambao hawajuani hata na wewe. Watifu wale ambao wanakujua wanakukaribisha kwao kuzuri kusafi na nini, and then wewe unawakaribisha wanakuja kuona kwenu kuchafu. Wewe unajisikiaje? Ambao unajuana nao kabisa walikukaribisha katika nchi yao kusafi, alafu wanakuja kwenu, kwenu unawahost, alafu kwenu kuchafu. Wewe unajisikiaje? Hicho kidogo inaniumaga sana. Umeelewa? Kwa hiyo hii ndio maana umeona nimejitolea na naomba Watanzania tushikamane kwa sababu uzalendo una vitu vingi sana. Tungekuwa tunafundishwa somo la uzalendo shuleni kama tulivyofundishwa uraia na rights zako na nini, jinsi tulivyokuwa tunajifunza study za kazi, ufanyaji wa kazi, agriculture, how unaweza kulima na nini, kilimo na vitu kama hivyo. Toka mashuleni tungefundishwa jinsi ya kuwa mzalendo, at least I'm sure tungetetea kila kitu kama kinachohusiana na Tanzania.
Alikiba, una watu wengi, yani una watu wengi ambao wana kana watu.
Kama Mama Samia na watu.
Mama Samia ana watu na wewe una watu. Na wanasema mara nyingi sana ndio maana ukapewa balozi kwamba mtu akishakuwa ni celebrity, mtu ambaye anafahamika, ana watu, ana kundi kubwa la watu. Ni rahisi sana kwa message kupenetrate kupitia kwake na ikaenda kwa jamii husika. Hebu ongea na mashabiki wako kuhusiana na kampeni ya usafi.
Kampeni hii ni ya kila mtu, ya kila mtu. Kampeni hii ni ya Ya Watanzania, sio tu watu wa Dar es Salaam, lakini ni ya Watanzania kwa sababu Dar es Salaam ndio naweza kusema jiji maarufu,
Ndio kitovu.
jiji la biashara. Uchafu unaweza ukawa fursa vile vile. Utunze tu. Umeelewa? Utunze, usiutawanye. Utunze, upeleke mahala pake, watu wataufanyia kazi. Haina haja ya ku spread uchafu kwa sababu uchafu ushaambiwa sasa hivi unakuwa mali. Ili uweze kuwa mali lazima uweke sehemu moja. Mtu aukusanye, usitupe. Umeelewa? Usave, ndio maana tumeandaa hizo dustbin na nini. Ukiutupa hivi sasa ule uchafu kwa sababu hakiko sehemu moja. Hakijakusanywa, hakijawekwa sehemu nzuri. So that's why tumeandaa dustbin. Uchafu kinaweza kuwa kitu chochote kile, hata unachokiona hii nguo inaweza kuwa safi, lakini ukitupa hapo inaonekana chafu, ni uchafu tayari. Kwa hivyo nawaomba watu, hizi dustbin ni kwa ajili ya usafi, sio kwa ajili ya matumizi mengine. Ni kwa ajili ya kuwekea vitu ambavyo havifai, ambavyo vinawekwa katika sehemu moja, ambavyo ukikitupa kinaonekana kichafu. Sisi tumeelewana? Mimi ndio hicho tunaweza kuambia.
Basi tukushukuru sana Mheshimiwa Balozi. PJ, Alikiba ameongea kitu kikubwa. Yaani kwamba t-shirt yako ukiitupa hapa ni uchafu, lakini hapa tuna umeivaa ni safi.
Uchafu. Kwa sababu
Ila ukivua ukitupa hapa ni uchafu.
tayari ni uchafu. Ni kweli kwamba kitu chochote ambacho kinakaa sehemu ambayo hakistahili kuwepo, huo ni uchafu. Sio kama tunaelewana vizuri kwamba chochote ambacho kinakaa sehemu ambayo hakistahili kuwepo ni uchafu. Ina maana kwamba hata kama ni gari yako umeipaki sehemu ambayo haitakiwi kuwepo,
Yaani sasa hivi ukichukua gari ukaja kuipaki hapa inakuwa uchafu.
ni uchafu, ni uchafu. Twende kwenye bata la daa,
Ya, mtazamaji ndo tunahitimisha hapa Karimjee, shughuli yetu imeisha, tumefanya usafi, lakini leo ni uzinduzi wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Hili jambo litakuwa au utaratibu utakuwa ukiendelea kila mwezi.
ni jambo endelevu.
Jambo endelevu kila mwisho wa mwezi itakuwa linaendelea kwa wewe kuendelea kufanya usafi kwenye mazingira unayoishi. Mkuu wa mkoa hata kuona ukifanya au ufanye, lakini nafsi yako na mazingira yako yatakuhukumu kwamba wewe ni mchafu.
Usifanye kwa sifa.
Usifanye kwa sababu mkuu wa mkoa amesema. Fanya kwa sababu usafi ni muhimu. Tunaweka kituo hapo. Mimi naitwa Binti Lindi, Binti Taifa Kija Yunus. Niko na Paul James, PJ. Tukutane Bata la Dar kule Leaders Club.